Naam, karibu sana mtazamaji wa Precious Blood TV, na hii leo tunatamani kujifunza kuhusiana na kipindi cha Majilio. Kipindi cha Majilio ni kipindi gani ndani ya kanisa na kinahusu nini ndani ya kanisa? Ninaye Padri Wenceslaus ambaye pia ni padri wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu, ambaye ni paroko msaidizi wa parokia ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, ambaye atatufundisha kidogo kuhusiana na kipindi hiki cha Majilio. Kipindi cha Majilio kinadumu kwa muda gani? Kipindi cha Majilio ni kipindi ambacho tunafanya toba. Kwa nini kipindi cha Majilio ni kipindi cha toba? Basi tutakuja kujifunza kuhusiana na haya mambo mengi ambayo yanahusu kipindi hiki cha Majilio. Karibu sana Father, ili tuweze kufungua kwa sala na kufahamu mengi kwa kina kuhusiana na kipindi hiki cha Majilio.
Asante sana. Tuanze kwa kujiweka katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu tunapotafakari neno lake, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Katika kipindi hiki cha Majilio ambacho ni kweli ni kipindi cha matumaini na toba, tunaongozwa na neno la Mungu linalosema, sauti ya Mungu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila kilima kitasawazishwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipo paruza patalainishwa. Na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 4 hadi ya 6. Katika kipindi hiki cha Majilio tunatafakari kuwa Bwana yu karibu. Anakuja kutuokoa, anakuja kulihukumu taifa lake. Wakati huu kanisa linafananisha na taifa la Mungu la Agano la Kale linalotarajia kwa shauku kubwa ujio wa mkombozi. Katika kuona mateso na magumu yote ya binadamu wasiokombolewa bado, lakini huishi kwa kujaa matumaini yenye furaha ya kumngojea mkombozi aliyeahidiwa na Mungu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15. Hivyo tunatafakari kuwa ujio huu wa Bwana uliotangazwa na manabii tena na tena ni ujio kwa ajili yetu sisi pia. Hivyo wakati huu wa Majilio ni wakati Mungu anapotayarisha watu ili wampokee mkombozi. Neno Advent, yaani Majilio, lilitumika pia na wapagani kumaanisha ujio wa Mungu wao. Katika siku maalum ya mwaka walikusanyika pamoja na sanamu ya Mungu wao wakitaka wabarikiwe na huyo Mungu wao wa kipagani. Neno hili pia Advent lilitumika katika kumtawaza mfalme au kumaanisha mfalme anapofanya ziara katika mji wao au mji fulani. Hivyo Wakristo walitumia maana hizo mbili kumaanisha kuja kwake Mungu wao kati yao hapa duniani kwa njia ya Yesu Kristo. Na neno hili Advent, yaani Majilio, likamaanisha muda au kipindi maalum kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo katika kipindi hiki cha Majilio, kanisa huandaa waamini wampokee Yesu mkombozi wao kwa maana ya ujio wa kwanza, yaani neno la Mungu anatoa mwili na anakaa kwetu.
Ujio huu huitwa Christmas au Noeli. Aidha, katika Majilio mkombozi wetu kwa mara ya pili, kanisa linajiandaa kwa ajili ya kumpokea Bwana wetu na mkombozi wetu kwa mara ya pili, yaani atakapokuja kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu. Ni katika muktadha huu ambapo atakuja tena siku ya mwisho kwa hukumu wote na kuukamilisha wokovu. Hivyo sauti ile iliyowaonya Waisraeli hutuonya na sisi pia: itengenezeni njia ya Bwana. Isaya sura ya 40 aya ya 3.
Asante sana baba kwa kueleza maana ya kipindi hiki cha Majilio. Pengine tufahamu sasa kwa kifupi kuhusiana na Majilio. Majilio hudumu kwa kipindi gani katika liturujia ya Kanisa Katoliki?
Kwanza kabisa, Majilio inatengwa katika vipindi viwili na kipindi au katika sehemu mbili, na hiyo inadumu katika majuma manne. Lakini kanisa limeweka majuma manne haya na husherekewa kipindi hiki cha Majilio katika sehemu hizi mbili ili kuadhimisha, Wakristo waweze kuadhimisha kwa urahisi sehemu hizo. Na sehemu hii ya kwanza huanzia Dominika ya Majilio na huishia tarehe 16 ya mwezi Disemba. Liturujia ya sehemu hii, hasa masomo yake, hutuongoza kwenye ujio wa pili wa Kristo katika utukufu wake. Hivyo tunasoma katika utangulizi wa wakati huu kwamba sasa tunathubutu kuitarajia tukikesha siku ile Kristo atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake. Utangulizi huu ni utangulizi wa kwanza wa Majilio. Na sehemu hii liturujia katika sehemu hii ya kwanza yataka kutusaidia kungoja kwa matumaini yenye furaha na hamu ya kurudi kwake Kristo siku ya mwisho. Yataka kututia nguvu tuishi maisha mema bila kuchoka. Sehemu ya pili ya wakati huu wa Majilio huanzia tarehe 17 hadi tarehe 24 Desemba, na ni matayarisho ya sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Asante sana baba, tuzungumzie rangi mavazi, yani kwa nini kipindi cha Majilio rangi za mavazi ya ibada hutumika za zambarau, na kwa nini pia katika kipindi hicho cha Majilio sherehe huwa haziruhusiwi, lakini pia ala za mziki hupungua kwa kiasi kikubwa.
Hutumika rangi ya zambarau ikimaanisha ni alama ya toba na alama ya kuonyesha kwamba sisi tunamtarajia yule anayekuja kwa unyenyekevu mkubwa. Kwa vile hiki ni kipindi cha toba, tunatubu nini? Kuna dhambi tunazozifanya kwa ndugu zetu na kwa ulimwengu. Mfano, tunapoharibu mazingira tunasababisha mabadiliko ya tabia nchi. Tunapoharibu mazingira tunasababisha ukosefu wa mvua, tunasababisha njaa, tunasababisha ukosefu wa amani, tunaongeza umaskini. Hivyo ni jukumu letu kutubu na kujirekebisha tunapojiandaa kwa ujio wa mkombozi wetu. Na kipindi hiki ni wazi sherehe, isipokuwa zile ambazo ni za Bikira Maria kama tarehe 8 Disemba ndizo husherekewa kwa shangwe kubwa.
Tunaisherekea kwa kipindi cha namna hii bila kutumia sherehe kubwa, kutokana na kwamba ni kweli tunayo taraja ya kumpata yule ambaye atatuletea furaha kubwa atakapozaliwa katika siku hiyo ya Krismasi.
Asante sana baba, tuzungumzie kipindi cha Majilio. Ni kipindi ambacho kinahimiza matumaini, ambapo pia tunaongozwa na Isaya ambaye anahimiza zaidi matumaini katika kipindi hiki cha Majilio. Vivyo hivyo pia kwa wakati huo huo tunaongozwa pia na Yohane ambaye anatuhimiza toba katika kipindi hiki cha Majilio. Na tatu, tunaongozwa na Bikira ambaye alikuwa tayari kumpokea mkombozi ambaye alishiriki pia pamoja naye katika kutuletea ukombozi wetu. Tuzungumzie hawa watu watatu ambao wanatuongoza katika kipindi hiki cha Majilio.
Ni kweli katika kipindi hiki cha Majilio kanisa limetuwekea mifano ya watu ambao wanaweza kutuongoza, na limejaribu kuangalia historia ya wokovu wetu, watu mifano kama Nabii Isaya. Nabii Isaya yeye anajulikana kama nabii aliyeelezea sana matumaini ya kuja kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Na tunaambiwa Nabii Isaya huyu kwa njia ya mafundisho yake hayo aliwaongoza watu siku zile ili wapate kuongoka na kuirekebisha namna yao ya kuishi, hata kumwelekea Mungu zaidi na kujitayarisha kwa ujio wa Masiha. Kwa hiyo wale watu waliokuwa katika utumwa aliwaambia utumwa wenu unaisha. Na matumaini tunayoyapata sisi ni kwamba utumwa wetu wa dhambi utaisha kwa ujio wake Yesu Kristo ambaye anakuja kuwahukumu wazima na wafu, lakini kwa ujio wake Yesu Kristo ambaye anakuja kutukomboa. Na tukimpata nabii mwingine ambaye anatuongoza katika kipindi hiki ni Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji yeye alikuwa mtangulizi wa Yesu, na zaidi ya hayo mahubiri yake yalielezea hasa kuutayarisha njia ya Bwana. Watu walifanya toba na kurekebisha maisha yao. Na Yohane alikuwa mtu hodari sana kwa vile alivyofahamu kila kundi la watu jinsi walivyokuwa wanaishi maisha yao, na hivyo aliwatayarisha watu wote waweze kumlaki Bwana. Hivyo Yohane Mbatizaji anaweza kutuongoza na sisi tuweze kutafakari kuhusu maisha yetu na namna ya kuyarekebisha hayo maisha kama kweli tunataka Kristo ndiye awe mkombozi wetu. Yupo Maria. Mama Maria yeye anasifika sana kwa unyenyekevu wake. Aliona kwamba kupokea habari hiyo ya kuwa mama wa mkombozi haikuwa rahisi kwake, angeliweza kufanya nini? Kupata adhabu. Lakini Mama Maria alijinyenyekeza na hivyo akasema, mimi ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Alimngojea mwanaye kwa upendo usioelezeka. Nasi tunaalikwa sasa kufuata mfano wake wa kujiweka tayari kukutana na mkombozi atakayekuja kwa kukesha katika sala.
Hao ni baadhi ya watu ambao tunaweza kuwa tafakari, lakini vile vile tunaweza kumtafakari Mtakatifu Yosefu. Mtakatifu Yosefu kama tunavyosoma katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya kwanza ya 6, yeye Mtakatifu Yosefu alikuwa ni wa ukoo wa Yakobo, ukoo wa Daudi, na alikuwa ni mnyenyekevu, mwadilifu. Na hivyo baada ya kupata habari kwamba Maria amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Mtakatifu Yosefu hakusita kumchukua na kukaa naye. Kwa hiyo anatufundisha kwa mafundisho tunaweza kupata kwa Yosefu ni kwamba Yosefu alikuwa kwa Mungu na maongozi yake aliyaweka kwa Mungu, na akawa tayari kupokea habari njema ya ukombozi. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kuwa watu ambao tunaishi moyo huo unyenyekevu katika kipindi hiki na kufuata maongozi ya Mungu tunapomngojea Kristo azaliwe kati yetu.
Asante sana baba na mtazamaji wa Precious Blood TV, ndiko moja kwa moja na kipindi hiki cha Majilio ambapo nipo na paroko msaidizi wa parokia ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Padre Wenceslaus paroko, lakini pia ni padri wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu, ambapo tumeweza kujifunza mengi zaidi yanayohusu katika kipindi hiki cha Majilio, kipindi cha toba, kipindi cha matumaini, lakini pia kipindi cha kumngojea mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi hiki kinatupa matumaini makubwa sana na kutuhimiza zaidi kuwa na bidii, ambapo pia tunaelezwa kuwa bidii zetu zinaweza pia kuwahisha katika kufikiwa ule ufalme wa mbinguni. Tumalizie sasa kuhusiana na kipindi hiki cha Majilio, tuzungumzie ile mishumaa, mshumaa ambayo inatumika katika kipindi hiki cha Majilio kwa kifupi.
Kwa kifupi, katika Majilio hutumika mishumaa minne, na mishumaa kati yayo mishumaa mitatu ni ya zambarau ambayo huwashwa katika Dominika ya kwanza, ya pili na Dominika ya mwisho. Lakini tunapokuwa katika kipindi hicho huwa tunasherekea Dominika moja ya tatu inaitwa Dominika ya Laetare. Hiyo ni Dominika ambayo tunasherekea furaha. Na kwa sababu tunasherekea furaha ya ukombozi, kwamba sasa tunaingia katika kipindi cha kumngojea Masia atakayezaliwa, mishumaa hii nayo huwashwa na ina majina. Jina mshumaa wa kwanza huitwa mshumaa wa Isaya, mshumaa wa pili huitwa mshumaa wa Yohane Mbatizaji, mshumaa wa tatu huitwa mshumaa wa Yosefu, na mshumaa wa nne huitwa mshumaa wa Maria. Hii huwekwa katika kizingo ambacho chenyewe kina rangi ya majani mabichi, yakimaanisha kwamba wokovu uko kati yetu na Mungu ndiye mwokozi wetu na yeye anatuletea matumaini. Lakini Mungu huyu ni Mungu wa milele, tunaishi kwa milele yote pamoja naye.
Asante sana baba, nikushukuru sana kwa mafundisho kuhusiana na kipindi hiki cha Majilio. Na mtazamaji wa Precious Blood TV, natumaini umejifunza mengi kuhusiana na kipindi hiki cha Majilio, kipindi cha toba, kipindi cha matumaini, kipindi cha uongofu wakati tunamngojea mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo katika kipindi cha Christmas. Mimi nikushukuru sana kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nasi mwanzo mpaka dakika hii ambapo tunatamatisha kipindi hiki cha Majilio, na kuomba usisahau kusubscribe, kulike ili uweze kupata mafundisho mengi zaidi yanayohusu masuala mazima Ya imani Katoliki. Nikushukuru sana Baba kwa mafundisho yako, pengine utufungie kwa sala.
Basi tusali kwa kushukuru Bwana wetu huyu Yesu Kristo ambaye mwenyewe aliamua kuja kwa ajili yetu wakati sisi tulipokuwa bado ni wadhambi. Ametupenda upeo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.